Akizungumza alipohudhuria sherehe ya mahafali ya vyuo vya wahudumu wa afya ya jamii na ziara ya vituo vya usajili wa bima ya afya katika kaunti ya Kiambu, Katibu Mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni akiangazia suala la hatua ya kuwajaza wataalamu wa afya kufanya kazi katika mataifa mengine, amesema kuwa mazungumzo na nchi mbalimbali zilizo na shauku yanapoendelea.
It's not just nurses, it is any healthcare professional whenever we have an opening. And the country right now, we are in the process of having bilateral conversations. I know we've been at it with the UK and other countries that are out there, and we'll continue churning them out and ensuring that we have the right space and safe spaces for our healthcare professionals when they go out there.
Aidha, amewahimiza Wakenya kuhakikisha kuwa wanajisajili ili kupata nafasi za kufanya kazi katika ughaibuni ili kujiendeleza kimaisha, kwani serikali inajitahidi kutafutia Wakenya kazi katika nchi mbalimbali. Akisema kuwa wizara inafanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti kupatia mabadiliko ya bajeti kwa ajili ya ajira za wataalamu wa afya katika viwango vyote.
And again, you have seen His Excellency the President championing for labor migration. It is important to note that whenever we have a chance to go and work in another country, it is better than staying without a job. Therefore, when we open opportunities, when we advertise opportunities, let the ones who do not have a job or come and we will be able to link them up to other countries for the same.
Kulingana na katibu huyo, utafiti wa mahitaji katika kaunti nzima umeanzishwa na wazo kuu linalokusudiwa ni kuelewa mahitaji ya kukubalisha ujumbe wa kuzuia magonjwa kuliko kile kilichokuwa afya ya kutibu.
We are also doing a needs assessment for the country. This is to get to know when our premier mid-level training college is churning out. Like now we have a graduation of 24,000 graduates from our KMTC. We would want to know what cadres we should train more. Should we be training for other countries or are we training for our counties, county facilities? So the needs assessment will give us a clear direction on what do we train, who do we train more, what cadres do we train more.
Aidha, Katibu Mary Muthoni amesema kuwa serikali itatekeleza mpango wa wataalamu wa afya uletao mabadiliko ambayo itaongoza maeneo ya uwekezaji na kuamua vile vitu vitakavyofundishwa shuleni na mahitaji ya kitaalamu.
It is important to note that for the first time ever, we will be winding up on the having a health professionals policy for the country. And thereafter, we will have a strategic plan to ensure we also can pre-meditate or even see plan for future on how many cadres do we need.
Immaculate Karimi, Undugu TV.